اللهم صل على محمد وآل محمد.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Imamu Zainul Abidin salawatullahi wa salamuhu alayhi, ikhwani usikum bidari al-akhirah. Ndugu zangu, ninayo huzuni na masikitiko kutokana na shahada hii ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ambaye si mwingine bali ni mtoto wa al-Imamu al-Husaini alayhi salam, al-Imamu Ali ibn al-Husain ibn Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhim. Ndugu zangu, al-Imamu Zainul Abidin Ali ibn al-Husaini alayhim assalam ni baba wa misiba, Abul Masaib. Al-Imamu Zainul Abidin tuna haki sisi ya kumuita kwamba ni baba wa misiba kutokana na madhila ambayo ameyashuhudia al-Imamu Zainul Abidin, kutokana na manyanyaso ambayo ameyashuhudia al-Imamu Zainul Abidin, kutokana na majanga na mabalaa ambayo al-Imamu Zainul Abidin ameyashuhudia kwa macho yake. Al-Imamu Zainul Abidin ni miongoni mwa watu ambao al-Imamu al-Hussein baada ya kuitwa aende katika ardhi ya Kufa, watu waliowakusanya katika nyumba yake, wakiwemo watoto, wakiwemo wanawake, wakiwemo watu wakubwa, wengine walikuwa ni wagonjwa kama al-Imamu Zainul Abidin. Al-Imamu al-Husaini wote aliwachukua. Al-Imamu Zainul Abidin alikuwepo katika ule msafara ambao ulizuiwa katika eneo la Karbala, na hatimaye al-Imamu al-Husain na masahaba zake kuja kupata shahada katika ardhi ile. Al-Imamu Zainul Abidin aliyashuhudia matukio hayo yote. Al-Imamu Zainul Abidin aliwashuhudia wadogo zake wakiwa ni wenye kupata shahada, wakiuawa kikatili. Al-Imamu Zainul Abidin alimshuhudia Qamaru Banu Hashim Abbas akiuliwa kidhalili. Al-Imamu Zainul Abidin, mbaya kuliko yote, alimshuhudia baba yake akiuliwa kidhalili, mtu akipanda akija akimkalia kifuani na kukitenganisha kichwa cha Al-Imamu Al-Hussein, kichwa cha baba yake anashuhudia kikitenganishwa, tena kikikatwa kuanzia nyuma ya shingo kuja mbele. Yote haya Al-Imamu Zainul Abidin aliyashuhudia, wakati huo akiwa ni mgonjwa, hawezi kuamka. Pamoja na hivyo, Al-Imamu Zainul Abidin alijitahidi atoke aende katika uwanja wa vita, lakini Al-Imamu Al-Hussein alimuambia Zainab kwamba mzuie, kwani lengo la hawa watu hawataki abakie yeyote katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Ndugu zangu, Al-Imamu Zainul Abidin ni Abul Masaib, ni baba wa misiba. Al-Imamu Zainul Abidin katika tarikhi ya kuzaliwa kwake kuna ikhtilafu, ambapo wengine wakisema kwamba amezaliwa tarehe 15 ya mwezi wa Jumada al-Ula, wengine wakisema kwamba ni tarehe 5 ya mwezi huo huo, lakini mwaka ni mwaka wa 38 Hijri. Al-Imamu Zainul Abidin baada ya madhila yote yale aliyoyapata hakuwa na jinsi yoyote ya kufanya, kwani Ahlul Baiti hawakuwa na nguvu yoyote. Al-Imamu Zainul Abidin akawa ni mwenye kujipamba na ibada, Muda wowote ni mwenye kuabudu. Hakuweza kupewa fursa hata ya kuweza kufikisha ule ujumbe aliyokuwa nao. Alimamu Zainul Abidin ikambidi atumie njia ya kufikisha mafundisho ya Mtume Muhammad, ya kufikisha mafundisho ya Mtume kwa wafuasi wake kwa njia ya dua. Ndipo kikaja kikapatikana kitabu ambacho kinafahamika kama ni As-Sahifatu As-Sajjadiyya. Al-Imamu Zainul Abidin katika lakabu zake anaitwa As-Sajjad kwa wingi, kutokana min kithirati sujudihi, kutokana na wingi wa kusujudu. Al-Imamu Zainul Abidin, historia inasema ilikuwa hapati neema yoyote isipokuwa atasujudu, hashuhudii neema yoyote isipokuwa atasujudu shukran lillah. Hasomi Qurani akaipita aya ya kusujudu ila atasujudu. Al-Imamu Zainul Abidin ilikuwa ni mwenye kujipamba na ibada. Siku moja Al-Imamu Zainul Abidin akiwa amesimama katika ibada zake za usiku, akiwa ni mwenye kufanya, ni mwenye kuswali swala za usiku, Iblis husda ikamuingia. Kama mnavyofahamu, Ibilisi siku zote unapokuwa ni mwenye kujipamba na ibada, Ibilisi husda inamuingia na kuja kukukengeusha na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndipo watu wengi wanapofeli, wanapojiliwa na Ibilisi. Sasa Ibilisi aliingia, alimfuata Al-Imamu Zainul Abidin. Al-Imam akiwa yupo katika kisimamo cha swala. Alivyofika pale Iblis akajibadilisha, akawa ni joka kubwa. Thuban ni joka, joka kubwa. Thuban ni hayatun kabiratun tawila, katika lugha ya Kiarabu ni joka, ni nyoka ambaye ni mkubwa na ni mrefu. Kwa hiyo lilibadilika pale joka. Pata taswira, vuta picha, uko peke yako katika faragha, unafanya ibada zako, mara ghafla linakuja joka kubwa. Lilivyokuja lile joka, ikawa lengo lake ni kumkengeusha Al-Imamu Zainul Abidin na ibada. Tabaan, ibada zina daraja. Ibada kwangu mimi, Iblis kwangu mimi na wewe, kazi yake ni kufanyaje? Anajua kwamba akikupulizia tu wewe utaacha kuswali moja kwa moja. Kwa hiyo anapokuja ni kukuacha, kukukengeusha na kuacha swala, yani usiswali, kwa sababu anajua anta la shay. Lakini kwa mtu kama Al-Imamu Zainul Abidin, Ibilisi anafahamu kwamba mimi hata nifanyaje huyu hawezi akaacha kuswali. Kwa hiyo nimfanyeje? Pale pale anaposwali mimi niende nikamshughulishe, nikamtoe out, nimtoe out katika ibada zake, awe yuko nje. Yani anakuja katika ibada anakushughulisha, unajikuta unasahau lengo lako uliokuwa unalilifanya. Hiyo ndio akasema ngojea niende nikamwingie kwa triki ya namna hii. Iblis akaenda pale akamkuta Al-Imamu Zainul Abidin amesimama katika kisimamo cha swala, akajibadilisha akawa katika ile sura ya lile lijoka likubwa, akaanza kumtisha Al-Imamu Zainul Abidin. Wallah, historia inasema Al-Imamu Zainul Abidin hata kutikisika hakutikisika. Angalia ni jinsi gani hawa watu wanapokuwa katika ibada wanakuwa wako moja kwa moja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio watu wa Mwenyezi Mungu, hawa ndio mawalii wa Mwenyezi Mungu, hawa ndio mawasii wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hata kisa hicho kinanukuliwa siku moja, Al-Imamu Ali inasemekana katika pirika pirika, mara ghafla mwiba ukamchoma katika mguu wake. Ulikuwa ni mwiba unaouma. Kipindi kile hakuna ganzi, labda utafanyiwa operation uchomwe sindano ya ganzi uweze kutolewa. Hapana, kila walivyojaribu walishindwa. Al-Imamu Ali mmoja akasema, nyinyi mnajua huyu Ali bin Abi Talib, kama mkitaka hicho kitu mkitoe, msubirini akiwa anaswali. Na kweli wakati anaswali, inasemekana wakati Al-Imamu ameenda kusujudu, wakauchomoa ule mwiba. Al-Imamu mpaka anamaliza Haisi chochote. Ndio anamwambia tumeshautoa ule mwiba. Angalia, hawa ni mawasii wa Mtume Muhammad, ni mawasii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio vile vile Alimamu Zainul Abidin wanasema wakati yule Ibilisi akimchezea lile joka likiwa linajaribu kumkengeusha Alimamu Zainul Abidin na ibada, Alimamu Zainul Abidin hakushughulika. Lile joka lilivyomuona hivyo likaja kwenye kidole gumba, kidole gumba cha kwenye mguu wake likaking'ata, ili kusudi aweze kupata ule uchungu aachane na ibada, akengeuke kidogo tu. Lakini Alimamu Zainul Abidin hakuhisi chochote mpaka Alimamu Zainul Abidin alivyomaliza katika munajati zake, kashamaliza kufanya ibada, ndipo anakuja analiona lile joka lile pale, na pale pale akapata ilham ya kwamba hili si joka bali ni Iblis. Alimamu Zainul Abidin akampiga kofi yule Ibilisi, Ibilisi akaondoka. Angalia, huyu ndiyo akaitwa al-Imam, akawa anaitwa Zainul Abidin. Hii laqab ya kusema kwamba ni Zainul Abidin haikuja hivi hivi, hapana. Kweli al-Imam Ali ibn al-Husayn alayhim assalam alikuwa ni Zainul Abidin, ni kipambo cha wenye kuabudu, alikuwa ni sajjad, ni kweli ni mwenye kusujudu. Al-Imamu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi, katika maneno yake ambayo anatuhusia anasema kwamba ikhwani usikum bidaril akhirah, ndugu zangu. Angalia, Alimamu Zainul Abidin anatukhatibu sisi kama ndugu zake, anatukhatibu sisi ni jinsi gani alimamu ana uchungu na watu wake, anatumia tamko la akh, ikhwani. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anapowakhatibu na kuwasemesha waumini anasemaje? Innamal mu'minuna ikhwa. Undhur hadha, wallah, Alimamu Zainul Abidin nafsu shay yukhatib ashabahu binafsu hadhihi lkalima, ikhwani, ndugu zangu, usikum bidari lakhira, ninawahusieni nyinyi na nyumba ya akhira, darul akhira. Alimamu Zainul Abidin anakusudia kwamba tuwe ni wenye kujipamba na ibada, tuwachane, tuangalie kule ambako tunakwenda, tufahamu kwamba sisi ipo siku tutakufa na tutahesabiwa, na tujue kwamba siku ya hesabu ipo, na ukiwa wewe ni mwema, faman amila mithqala dharratin khairan yara, ukifanya mfano wa punje ndogo tu kheri utaiona. Waman amila mithqala dharratin sharran yara, na vile vile ukifanya shari mfano wa punje ndogo tu, shari ile utaiona. Alimamu Zainul Abidin anasema usikum bidari lakhira, ninawahusieni nyinyi na nyumba ya akhira. Wala usikum bidari dunia, na wala siwahusieni nyinyi na dunia. Msiwe ni wenye kushikamana na dunia, msiwe ni wenye kuipupia hii dunia. Wala usikum bidari dunia fa innakum alaiha harisun. Alimamu Zainul Abidin anasema nyinyi katika hiyo dunia ni wenye kupupia, haslani mmemsahau Mwenyezi Mungu, mmesahau maamrisho ya Mwenyezi Mungu, mmesahau makatazo ambayo Mwenyezi Mungu amewakataza nyinyi. Fa innakum alaiha harisun, nyinyi katika nyumba hiyo ya dunia ni wenye kupupia. Wabiha mutamassikun, na katika hiyo dunia mmeshikamana nayo. Wallah, Alimamu Zainul Abidin mwaka wa 38 Hijra, ni kabla ya mwaka wa 38 Hijra, maneno haya anawaambia, anatuambia sisi leo hii. Angalia ni jinsi gani watu wameshikamana na dunia. Leo hii angalia ni jinsi gani watu hawataki kufanya ibada, watu hawataki kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Wabiha mutamassikun, na katika hiyo dunia nyinyi mmeshikamana nayo. Ama balaghakum ma qala Isa ibn Maryam lilhawariyin, je, hivi haikuwafikieni nyinyi, hayakuwafikieni nyinyi yale ambayo Isa ibn Maryam alisema kuwaambia wafuasi wake? Hayakuwafikieni nyinyi ambayo Isa ibn Maryam aliwaambia wale hawariyun? Qala lahum, alisema kuwaambia wao, ad-dunya qantaratun, dunia ni kama vile, dunia ni daraja, ni lile daraja. Kantara ni madaraja yale makubwa ambayo yanajengwa katika maji, yanavuka mito kama flyover fulani hivi. Kwa hiyo adunia kantara, dunia ni daraja. Faaburuha, piteni katika hiyo dunia, wala taamuruha, na wala msifanye ukazi Kwa sababu kuna wenzenu wanakuja nao wanataka wavuke lile daraja. Kwa hiyo pita wewe, utakaposimama mtasimama, mtasababisha foleni, jam, watu watashindwa kuvuka. Adunia kantara, dunia ni daraja. Faaburuha, piteni basi ili muwape nafasi na wengine. Wala taamuruha, wala msifanye ukazi, mkaanza kujenga, mkaanza kufanyaje, hiyo sio sehemu yake. Waqala Isa ibn Maryam akasema tena, waqala akasema, ayyukum yabna ala mawji albahri daran, akasema hivi katika nyinyi ni nani ambaye anaweza akaenda katika mawimbi ya bahari alafu akajenga nyumba yake? Ni nani? Angalia Alimamu Zainul Abidin, usia mzito anatupatia sisi, kutuonyesha kwamba hii dunia si sehemu ya kusema kwamba leo tupo vifua mbele. Mtu ukimuona na kuambia unanifahamu mimi, wewe unanijua mimi, nitakuweka jela sasa hivi, utaozea Segerea, utaozea Segerea. Ndugu yangu, wewe nani? Kesho kesho kutwa haupo katika huu ulimwengu. Walikuwepo majabali na majabali, watu kama wakina Firaun, watu kama wakina Haman, watu majabali na majabali. Firaun ambaye alifikia hatua ya kujiita kwamba ana rabbukumul a'la, yani hakutishika, hakutosheka na kusema tu kwamba ana rabbukum. Unajua unaweza ukatosheka ukasema kwamba mimi ni bwana wenu, mimi ni Mungu, la, lakini akasema al a'la, yani ni kwamba kama kuna huyo mnayemuita ni Mungu, basi mimi ni Mungu mkubwa zaidi kuliko yeye. Firaun, aina huwa? Aina Firaun al'an? Firauni leo yuko wapi? Hayupo. Alimamu Zainul Abidin anatuambia kwamba ni nani katika nyinyi ambaye yabna ala mauji lbahari daran, anaenda katika mawimbi ya bahari na akajenga nyumba. Tilkumu dara dunia, tilkumu daru dunia, hiyo ndiyo nyumba ya dunia. Dunia ndiyo hivyo hivyo. Fala tattakhidhuha qarara, msiifanye dunia kwamba ndiyo sehemu ya ukazi. Fahamini kwamba nyinyi katika dunia mnapita na wala sio sehemu ya ukazi. Alimamu Zainul Abidin, ndugu zanguni, kama tulivyosema katika shahada yake kuna ikhtilafu pia, kama ilivyokuwepo ikhtilafu katika tarehe siku ya kuzaliwa na siku ya kufariki pia kuna ikhtilafu, lakini itifaki ni katika mwezi ambao ulikuwa ni mwezi wa Muharram, lakini tarikh mashuhur ni kwamba ni moja katika ya tarehe tatu, ima iwe ni tarehe 12 ya Muharram au tarehe 18 au tarehe 25, ambayo ndio inasadifu huu munasaba ambao sisi leo hii tumeuhuisha ya mwezi wa Muharram. Alimamu Zainul Abidin alikuwepo baada ya kufariki, kutolewa, kuuawa baba yake, akaja akawepo mpaka kipindi cha ufalme wa Walid ibn Abdul Malik. Walid ibn Abdul Malik kipindi kile akiwa yeye ndio mfalme, alikuwepo na ndugu yake pia akifahamika kwa jina la Hisham ibn Abdul Malik. Kwa kweli walikuwa ni watu ambao wanatafuta sababu ya kumuua Alimamu Zainul Abidin. Kama Hisham alikuwa amemwekea husda nyingi. Moja ya matukio ambayo Hishamu ibn Abdul Malik yalimtokea ni ile siku ambayo alikuwa ameenda katika ibada ya hija, Na alivyofika pale, maelfu ya watu wakiwa wamejaa katika Alkaaba, alivyotokea Alimamu Zainul Abidin, wale watu wote wakakaa pembeni na kumwacha Alimam mpaka akaenda kuligusa Alhajarul Aswad. Yeye akiwa kama ni ndugu wa mfalme, hakuna mtu aliyekuwa na habari naye. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa vikiwapa chuki. Ni kwa nini huyu mtu anapendwa? Ni kwa nini huyu mtu ana makbulia kwa watu? Ni kwa nini anachokizungumza kinasikilizwa? Sisi wafalme hatusikilizwi. Alimamu Zainul Abidin, huyu Walid ibn Abdul Malik akachukua sumu na kumpatia Alimamu Zainul Abidin. Alimamu Zainul Abidin ikawa ndiyo shahada yake kwa mujibu wa riwaya, kwa mujibu wa baadhi ya riwaya, ambayo ni tarehe 25 siku kama hii ya leo ya Muharram, na sisi ndiyo tukiwa tunaiadhimisha. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.